Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yanayojiri kwa asubuhi ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Oktoba 20, 2021. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia katika Ligi Kuu Tanzania Bara, hatimaye klabu ya Azam FC imepata ushindi wake wa kwanza katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu msimu huu uanze, baada ya kuwafunga Namungo kwa goli 1-0 katika mchezo wa usiku wa jana katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Sasa Azam FC wanajiandaa na safari ya kuelekea nchini Misri kwa ajili ya mchezo wa mkondo wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Pyramids utakaopigwa siku ya Jumamosi Oktoba 23 katika dimba la 30 June jijini Cairo nchini Misri. Na katika mchezo wa mapema sana hapo jana wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga nao walipata ushindi wakiwa ugenini wa goli 2-0 dhidi ya KMC katika dimba la Majimaji Songea mkoani Ruvuma. Kwingineko, gwiji wa zamani wa West Ham United Paolo Di Canio amekosoa usajili wa mshambuliaji Romelu Lukaku wa paundi milioni 98 kwa klabu ya Chelsea na kusema Lukaku ni mchezaji anayefanya kazi kwa wepesi na hafurahishwi na ukame wa magoli wa Mbelgiji huyo. Lukaku sasa amecheza michezo 6 mfululizo bila kufunga goli wala kutoa pasi ya goli. Hali hii pia ilimtokea Lukaku akiwa na Manchester United ambapo alicheza michezo 11 mfululizo bila kufunga. Usiku wa leo klabu ya Chelsea watakuwa na kibarua dhidi ya Malmo katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya katika dimba la Stamford Bridge. Kunako masumbwi, bondia wa uzani wa juu Tyson Fury anaweza kulazimishwa kucheza pambano la marudiano na Otto Wallin ambaye ataweza kuwa mpinzani wa Fury kama atamshinda Dillian Whyte na kutaka kuwania mkanda wa uzito wa juu wa WBC. Promota Dimitri Salita amesisitiza kuwa Wallin atakuwa na nafasi kubwa ya kushinikiza marudiano na Fury endapo tu atampiga Dillian Whyte na kuwa bingwa mpya wa WBC Interim baadaye mwezi huu. Wallin alipoteza pambano lake pekee dhidi ya Fury kwa utofauti wa point kwenye pambano lililofanyika jijini Las Vegas nchini Marekani mwaka 2019. Kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe majibu ya swali letu la jana lililouliza Liverpool na Atletico Madrid wamekutana mara ngapi katika ligi ya mabingwa barani Ulaya? Na jibu lilikuwa ni Atletico Madrid na Liverpool wamekutana mara 4 na mchezo wa usiku wa jana ulikuwa ni wa mara ya 5. Na katika waliopatia swali letu ni pamoja na Muhammad Alejandro Mkwanda Hans Jr pamoja na Ahmad Ahmad. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo. Na swali la leo linasema Cristiano Ronaldo usiku wa leo atacheza mchezo wake wangapi wa ligi ya mabingwa barani Ulaya? Unaweza kushiriki kujibu swali hili kwenye post yetu ya quiz kupitia mtandao wa Facebook wa EastAfricaTV. Na majibu ya swali hili usikose kutazama tena dondoo za michezo kesho kuanzia saa 4 na dakika 50 asubuhi hapa EATV. Na sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Ligi ya mabingwa barani Ulaya hatua ya makundi iliendelea tena usiku wa jana kwa michezo kadhaa, ambapo Club Brugge katika mchezo wa mapema waliambulia kichapo cha bao 5-1 dhidi ya Manchester City. Katika mchezo mwingine, Lionel Messi alifunga mabao mawili katika ushindi wa goli 3-2 wa PSG dhidi ya RB Leipzig, na Messi kufika magoli 3 katika michuano hiyo ya msimu huu. Atletico Madrid nao walipoteza nyumbani kwa bao 2-3 dhidi ya Liverpool, huku Mohamed Salah Ghali akifunga magoli mawili na kufikisha magoli 5 msimu huu. Na tumalizie kunako ligi ya kikapu nchini Marekani NBA, ambayo michezo miwili ya ufunguzi imepigwa alfajiri ya leo. Katika mchezo wa kwanza, mabingwa watetezi Milwaukee Bucks walipata ushindi wa alama 127-104 dhidi ya Brooklyn Nets, huku Giannis Antetokounmpo akiibuka kuwa nyota wa mchezo kwa kufunga alama 32, akichukua rebound 14 na asisti 7. Katika mchezo wa pili, Lakers wameendelea kuwa na matokeo mabaya tangu pre-season licha ya LeBron James kufunga alama 35, kuchukua rebound 11 na kutoa assist 5, lakini Lakers wamejikuta wakifungwa tena katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya Golden State Warriors kwa alama 121-114.
Na sasa tugeukie katika upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa baadhi ya records muhimu katika ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa michezo iliyopigwa usiku wa jana.
Mohamed Salah amekuwa gumzo usiku wa kuamkia hii leo baada ya kufunga mabao mawili na kusaidia Liverpool kupata ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya timu ngumu ya Atletico Madrid. Mabao yake mawili yanamfanya afikishe mabao 5 kwenye michezo mitatu ya Champions League msimu huu, lakini pia yanamfanya kufikisha mabao 31, mabao mengi kufungwa na mchezaji wa Liverpool kwenye historia yao kwenye michuano ya Champions League. Kwa hiyo ndo anakuwa mchezaji pekee mwenye mabao mengi, si Steven Gerrard wala Robbie Fowler wala Luis Suarez. Kwa upande mwingine, Sebastian Haller, striker wa Ajax raia Ivory Coast, amefunga bao moja kwenye ushindi wa Ajax mabao 4-0 dhidi ya Borussia Dortmund. Amefikisha idadi ya mabao 6 kwenye michezo yake mitatu ya mwanzoni akiwa na timu mpya ya Ajax kwenye michuano hii, hivyo ameweka rekodi ya kihistoria ya kuwa yeye na Braut Haaland kuwa wachezaji wawili pekee kufunga mabao 6 kwenye michezo yao mitatu ya mwanzoni kwenye msimu wa kwanza kwenye Champions League. Kwa hiyo hawa wawili wamekuwa kwenye spotlight usiku kwa mkia leo.
Kumbuka michezo mingine ya UEFA Champions League itaendelea tena usiku wa leo. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 na dakika 50 asubuhi EATV. Pia usiache kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.